Taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara ya kiroho na zina mguso wa maisha ya watu katika jamii, na inawaleta pamoja katika kuleta maendeleo yao kiuchumi, lakini pia hata kisiasa. Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati katika kila jambo lenu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru makanisa kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kuleta maendeleo ya watu wetu. Makanisa yote yamekuwa sehemu kubwa ya suluhisho katika changamoto za kijamii na hasa kwenye mapambano ya umaskini, upatikanaji wa elimu duni pale ambako mnafungua shule. Na leo Baba Askofu ameniambia mnaendelea kufungua shule tena sasa za sekondari na mnavyo vyuo, lakini pia elimu ya maadili inatolewa hapa, na nyie mmejikita katika kutoa misaada ya kibinadamu na miradi ya maendeleo endelevu pia mnaendelea kuitoa. Nini ujumbe wa hili? Nataka niwaonyeshe mchango mnaotoa nyie watu wa makanisa, nyie viongozi wa dini na taasisi zenu za kuunga mkono jitihada zilizofanywa na serikali katika sekta zote. Huu ni mchango mkubwa sana. Amani na utulivu ulioko nchini, siri yake kubwa ni uwepo wa dini zilizofundisha maadili, mshikamano, upendo, uvumilivu, lakini kuwa wamoja. Serikali peke yetu tusingemudu kuhubiri haya, lakini kwa uwepo wenu mnatumia vizuri siku za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kukutana Watanzania nchi nzima ndani ya siku tatu, nchi nzima Watanzania wanapata ujumbe wa mshikamano, amani na utulivu na kuliombea taifa hili.